Kuinua tatizo lako ndani yako
To lift up the problem in you
kunasababisha kilio,
cause crying, sadness.
huzuni. Sema amen.
Say amen.
Hebu inua mkono juu, sema leo sitaki kuinua tatizo moyoni mwangu,
Lift up your hand and say, today, I don't want to lift up a problem in my heart.
nainua imani yangu.
I'm lifting up my faith.
Sikiliza, neno kuinua imani maana yake hata kama umelala kwenye godoro,
Listen. Faith means even when you are lying in the mat, you are brought here carried,
umeletwa, umebebwa, au umeletwa unatembelea magongo, nikikwambia simama, mtu ambaye ndani yake tatizo limekwisha
or you are brought here using crutches. When I tell you to stand, a person who the problem in them is over
haangalii mguu umepinda vipi, anaangalia imani imenyoka, neno limenyoka vipi.
is not looking at the leg, how crooked it is. He is looking at the word, how straight it is.
Haangalii mguu umeregea vipi, anaangalia neno liko imara vipi.
He doesn't look to the leg, how lame it is. He is looking to the word, how strong the word is.
Nikikwambia simama, simama.
If I tell you to stand, stand.
Ukitembea ukianguka, simama tena.
When you work up, work and fail, stand up again.
Ukianguka simama tena.
If you fail, stand up again.
Ukifika namba 7 au namba 3, hautaanguka tena.
When you reach to the third time or the seven times, you will never fail again.
Ili mradi tu unaamini, hakuna linaloshindikana.
As long as you believe, nothing is impossible.
Mwambie jirani yako, ili mradi tu unaamini.
Tell your neighbor, as long as you believe.
Mwambie tena, ili mradi tu unaamini,
Tell your neighbor, as long as you believe, your problem will be finished today, and nothing is impossible.
tatizo lako linakwisha leo na hakuna linaloshindikana.
Right now is our time to